Sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima.
Mungu wetu Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu ya uweza wako na umeturuhusu kuja hapa mbele zako. Twatamani tu kufanya ushirika na ukatushikilie kwa mkono usiobadilika. Jalia sasa, kuna mambo mengi ambayo yametukia tangu tulipoachana hapa Bwana. Na Bwana Yesu, Ibilisi kila mahali waga ni mwoteaji, na ulituambia tumpinge huyo na sisi atatukimbia. Tujalie sasa kwa nafasi ambayo umetujalia, tumekuja mbele zako kwa ajili ya kusudi moja, na hilo ni kukutana na wewe, kuzungumza pamoja na wewe tunapoleta haja zetu mbele zako, maana ni wewe pekee ulivyosema, mje kwangu nami nitawanywesha yale maji ya uzima. Tujalie sasa Bwana, tunapoikabidhi ibada hii mikononi mwako, utabariki kuimba kwa nyimbo, utabariki kila hitaji katika mahali hapa, pia utabariki kusoma kwa neno lako. Tunaamini kwamba hutatuacha na hautatupungukia. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na Mungu awabariki. Tunaweza kuketi. Popote na Yesu nina amani, pote aniongozapo nchini, asipokuwapo sina furaha. Popote na Yesu sitaogopa, popote, popote sitaogopa, popote na Yesu mimi salama, sina upungufu awapo Yesu, hata jaribuni niingiapo, alijaribiwa alishindia. Popote na Yesu mimi mshindaji,
Popote, popote sitaogopa, popote na Yesu mimi salama.
Popote na Yesu
hataniacha, ingawa wataniacha wengine, hata aniongoze taabuni. Popote na Yesu mimi salama.
Mungu awabariki sana. Popote na Yesu nina amani. Unaona, pote aniongozapo nchini, asipokuwapo sina furaha. Popote na Yesu sitaogopa. Popote, popote sitaogopa. Popote na Yesu mimi salama. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana.
Yo.
Nafikiri ni jambo muhimu unapokuwa popote usiogope. Usiogope maadui. Atakulinda Yesu. Naliona jambo hilo wapendwa. Atakulinda nani? Yesu atakulinda. Kwa hiyo tuna Mungu wa kweli, tuna kiongozi wa kweli, tuna Mwokozi mwenye nguvu. Haleluya. Amen. Nafikiri tusimame, tutoe heshima neno la Bwana. Tutafungua kitabu cha Ufunuo ile sura ya 7 kifungu cha kwanza. Kabla ya hapo tumuulize mwandishi. Tuombe. Mfalme Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima na akili na kuwafunulia watoto wako. Nasi tuko hapa tukihitaji ufunuo unaotoka kwako Bwana.
Tusaidie tunapokwenda kusoma maandiko haya, wewe pekee ukayafunue na kila mmoja wetu akapokee kila ambacho umetuandalia Bwana. Ukaisimamie mimbara hii, ukazungumza na kila mmoja wetu. Mjalie hata mtumishi wako aliyesimama hapa anahitaji msaada wako Bwana. Tunaamini kwamba utakuwa na sisi tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutakwenda kusoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baada ya hayo nikaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za nchi, wakazizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Reubeni 12,000, wa kabila la Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila la Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila la Yusufu 12,000, wa kabila la Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri. Na Bwana abariki kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza kuketi. Bwana abariki sana. Kwa hiyo sadaka zao zilikuwa tofauti. Habili alimtolea Mungu mwanakondoo ambaye ilibidi damu imwagike. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tunakuta Kaini yeye alikuwa ni mkulima. Kwa hiyo yeye ilibidi amtolee Mungu mazao mazuri, kwamba ilikuwa ni matunda ambayo ilisababisha watu waanguke, yakaleta madhabahuni. Bwana abariki sana. Unaona tofauti hiyo? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanadamu kuna kitu ambacho kinachomtofautisha ni ufunuo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposoma kwenye maandiko tukakuta kwamba Mungu alitakabali sadaka ya Habili kwa sababu ilikuwa ni ya ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunakuta pia Mungu hakuitakabali sadaka ya Kaini kwa sababu haikuwa na ufunuo. Tunakuta kwamba kwa sababu ilikuwa ni kanisa moja, tunamuona Mungu akimkubali Habili lakini akamkataa Kaini. Tunakuta jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa nafikiri kama ni mzao ulianzia pale mwanzo, pale Edeni, na kanisa limeanza pale mwanzoni kabisa kusokotana. Lilikuwa ni kanisa moja, lakini lilikuwa na wazao wawili tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu huwatofautisha watoto wake, na Mungu ni mbaguzi kwa ajili ya watoto wake.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anajua mtoto wake ni yupi.
Ndio.
Na Mungu anajua ambaye sio mtoto wake.
Ndio.
Kwa sababu Mungu alipomfanya mwanadamu alimfanya kwa ufunuo. Akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Na Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Unaona jambo hilo? Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa kinapokuja tofauti hapo ambacho hakitokana na yeye, kitakuwa ni kitu kingine ambacho sio sura yake. Jina la Bwana libarikiwe. Unaliona jambo hilo wapendwa? Tunaona kwa sababu hiyo Mungu alipokubali sadaka ya Habili akaikataa ya Kaini, Kaini akaghadhabika.
Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta kuna watu wengi huwaga wanakunjamana. Hata anapokuja kanisani yeye kazi yake ni kukasirika. Hiyo ni alama nyingine. Jichunguze tu vizuri. Hapa nitahubiri kwa upole sana. Neno la Mungu inapopita likakugusa, yule mtu hukunjamana. Inaonyesha kwamba ni uzao mbaya. Kwa hiyo Kaini tunapomsoma hapa, hebu tuendelee kidogo, kifungu cha 6.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Unaliona jambo hilo? Kwa nini uje kanisani halafu uso wako kunjamana, hata huonyeshi tabasamu? Unakuja kanisani kumwabudu Mungu halafu unakunjamana. Umekuja kumwabudu Mungu kweli?
Ndio.
Naam. Naona jambo kama hilo. Unahitaji uso wako utabasamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muangalie jirani yako kama amekunjamana. Mwangalie, mwambie hivi, angalia utakuwa uzao wa nyoka. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mtu yeyote neno la Mungu likihubiriwa hapa alafu anakunjamana, anatoka na makunyanzi, anatoka amekasirika. Endelea ndugu.
Kama ukitenda vyema,
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali.
Hutapata kibali.
Usipotenda vyema, dhambi iko,
Usipotenda vyema, dhambi iko
inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
inakuotea mlangoni, Hiyo dhambi inakuotea, ukizubaa inakumeza. Unaliona hilo jambo hilo? Kwa hiyo tunapokuja kanisani tunaondolewa mapepo.
Ndio.
Unapaswa uje kanisani una nyuso ya furaha.